Hapa tunakutana kwenye warsha ya siku 3 ambayo inakutanisha nchi 9 za Afrika Mashariki, na lengo kuu la kukutana hapa kwenye hii warsha ya siku 3 ni katika kujaribu kuangalia masuala ya upatikanaji wa haki, lakini sana sana kazi za wasaidizi au watoa huduma za msaada wa kisheria katika hizi nchi 3, na kuangalia jinsi ambavyo tunaweza tukasaidiana, labda tukajifunza kutoka kwa kila nchi, tukaangalia mapungufu ndani ya sheria, ndani ya sera mbalimbali ambazo zinawezesha wananchi wa kawaida hususan wale walioko kwenye mazingira magumu kuweza kupata msaada wa kisheria. Na sisi kama Legal Services Facility ndio wadau wakubwa ambao tumezikaribisha hizi nchi nyingine 9 tukishirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria. Tunafahamu kwamba tunatofautiana katika hizi nchi 9, tunatofautiana kwenye masuala ya upatikanaji wa haki. Zipo nchi ambazo zimefanya mambo mengi sana, Tanzania ikiwa mojawapo. Sisi wa Tanzania, na ndio maana mpaka tukachaguliwa kuwa wenyekiti wa huu mkutano shirikisho la hizi nchi 9, kwa sababu tumefanya mambo mengi sana yakiwemo upatikanaji wa sheria ya msaada wa sheria 2017, ikiwemo kuhakikisha kwamba kuna wasaidizi wa watoa huduma za msaada wa kisheria ambao wamepewa mafunzo na ambao wanatambulika. Kuna nchi ambazo hazina sheria ya msaada wa kisheria, kuna nchi ambazo hazina watoa huduma za msaada wa kisheria au paralegals ambao wanatambulika. Kuna nchi ambazo wanashindwa kufanya kazi zao na kuhakikisha kwamba kuna upatikanaji wa haki. Kwa hiyo yapo mengi ambayo tunajifunza, wao wanajifunza kutoka kwetu na sisi tunajifunza kutoka kwao ili kuweza kuboresha upatikanaji wa haki. Kwenye swala la kuhakikisha kwamba lugha ya taifa, lugha ya Kiswahili inatumika kote katika kutoa huduma za msaada wa kisheria, nafikiri sisi tukishirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria tumekuwa mstari wa mbele kwenye hilo. Watoa huduma za msaada wa kisheria mpaka sasa hivi wanatoa msaada wa kisheria kwa lugha ya Kiswahili, na pia ni shughuli zao wanazozifanya, kwa sababu wanahakikisha wanafikia yale makundi maalum au yale makundi yasiyokuwa na uwezo wa kupata msaada wa kisheria, basi wanahakikisha wanatumia njia ambazo zinawawezesha kufikisha hizi huduma huko zinakotakiwa. Kwa hiyo hili swala ni zuri. Zipo baadhi ya sheria ambazo zinatakiwa zitafsiriwe kwa Kiswahili au huduma zote zihakikishwe kwamba zinafika kwa Kiswahili, na mimi nafikiri sisi tunaona kwamba ni kitu kizuri na tunafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Katiba na Sheria kwenye hilo. La pili, la swala la wanaotoa hizi huduma kiholela, nafikiri ni moja ya mamlaka na jukumu la Wizara ya Katiba na Sheria kuhakikisha kwamba katika utoaji wa msaada wa kisheria au upatikanaji wa haki pia ile misingi au ile mifumo iliyopo inafuatwa. Kwa hiyo hilo tunaona kwamba ni jambo jema. Na sisi tukiwa kama wadau wakubwa wa Wizara ya Katiba na Sheria tumekuwa tukishirikiana pia kwenye hili kuhakikisha mifumo inakuwepo, kuhakikisha kwamba kunakuwa na mafunzo maalumu ambayo yamepitishwa, ambayo yameboreshwa, ambayo yanatambulika, na kuhakikisha kwamba wale ambao wanapitia mafunzo pia wanapewa vyeti maalum vya kuwatambua na pia wanaandikishwa kwamba wanajulikana kwamba hawa ndio watoa huduma za msaada wa kisheria au paralegals. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita. Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie.
Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.